Na sasa anatuonyesha katika sunnati nabawiyya, sema wa fi sunnati nabawiyya, katika sunna za kiutume kuna jumlatin min al ahadith, anasema ziko hadithi nyingi fi babi taawuni, kuhusiana na mlango wa kusaidiana. Sawa. Minha, katika hizo asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, man kana fi hajati akhihi, yule atakayekuwa anashughulikia haja ya nduguye, kana Allahu fi hajatihi, Allah atakuwa katika kushughulikia haja yake. Man kana fi hajati akhihi, yule anayepambana kushughulika kwa haja ya ndugu yake, basi kana Allahu, Allah atakuwa fi hajatihi, Allah atakuwa yeye ni mshughulikiaji wa haja zake huyo anayejitahidi kushughulikia haja za ndugu yake. Hii ni biashara tayari ishatangazwa ndugu zangu. Hii ni biashara, Allah yeye ameshaamua, bado sisi. Bado sisi. Ukikubali tu kufanya hii biashara na Allah, maisha yako yameshakamilika, maisha yako yashaka vizuri, mambo yako yashanyooka tayari, huhitaji tena wewe kusumbuka tena. Hii biashara safi kabisa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sio janna tu ndio atakusaidia na hapa duniani vile vile. Sawa? Kwa hiyo biashara Allah yeye kashafanya tayari. Tuliobakia ni sisi ndio tumebakia, bado ni wazito wa kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tokea tumetangaziwa kwamba msikiti huu unatakiwa uvunjwe ujengwe mwingine, tununue nyumba hizi, mpaka leo tuna nyumba moja tu tumenunua mpaka leo. Hii ni uzito wa kutokuelewa jinsi gani ya kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah atasimamia haja zako kwa wewe kusimamia haja za Muislamu mwenzako, vipi ukisimamia haja zake yeye Allah? Si mnanielewa? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana fi hajati akhihi, yule atakayesimama kupambana kwa ajili ya kutekeleza shida ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, Allah atakuwa katika haja yake na yeye atasimama kuitekeleza hiyo haja. Allah asimama kutekeleza shida yako kwa kuwa wewe umesimama kutekeleza shida ya ndugu yako. Vipi ukisimama kutekeleza haja ya Allah mwenyewe? Hii ni haja ya Allah, sawa? Hii ni haja ya Allah jalla jalla. Nyumba ni ya kwake. Kila ukiitengeneza ukaiweka vizuri, ndiyo yeye unamfurahisha. Kila ukiijenga nzuri zaidi, ndio unamfurahisha. Kila harakati ikawa kubwa zaidi, ndio unamfurahisha. Ikiwa utafanya hivyo itakuwaje? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana masjida, atakayejenga nyumba ya Allah akaisimamia vizuri, bana Allahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba janna. Nyumba ya janna ina gharama kubwa zaidi kuliko nyumba ya duniani. Ikiwa Allah atakujengea nyumba janna, huko duniani atakupa nini? Nyumba ya janna ina gharama kubwa. Hakuna nyumba ya matofali ya mchanga huko. Huko nyumba ni dhahabu na fedha, shaba, lulu, jauhari, ndiyo nyumba zitasimama huko. Ardhuha samawati wal ardi, upana wake, ukubwa wa nyumba yako itakuwa mbingu na ardhi. Urefu Allah hajataja jalla jalal. Sasa kama atakupa nyumba hiyo akhera, hapa duniani atakupa nini? Tuache uvivu. Tumekuwa vile tu magharibi nzima ichangiwa shilingi 1000. 1000. Kwa kuwa hakusimama mtu akasema jamani, sadaka zinaendelea kutolewa, basi 1000. Allah huyu aliyekumbuka mwenyewe pasi na kukumbushwa na mtu, huyu Allah naye atamkumbuka pasi na kuambiwa na malaika. Mwenyewe Allah atamkumbuka.
Na mwenyewe atampa pasi na kumuomba, maana yeye hakumuomba. Wengine mpaka Allah aombe, tusimame hapa tugombe, tutukane, tutoe maneno makali, tuingie mifukoni, tutiane kabari, ndo mtu atoa 2000. Wazito. Alafu tunahitaji maisha yanyooke. Hebu kuwa angalia kwanza wewe mwenyewe, jiangalie vizuri. Sawa? Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu pia nimezikamilisha. Kwa kukamilika dini na neema imefanyaje? Imekamilika. Sasa wewe ukiona mbona mimi sina neema, angalia dini yako. Hakika mafanikio ya mwanadamu duniani, milele, kaburini, mpaka mbele ya Allah jalla jalalu, Allah ameyaweka katika dini kamili. Uwe na dini kamili. Al-ikmalu dina huwa ikmalu ni'ma, kukamilisha dini ni kukamilisha neema. Kwa hiyo ujichunguze, sawa? Hii ni biashara tayari, na wallahi ladhim, nenda kafanya vitendo uangalie. Maana mwingine anasema kwani kweli? Kafanya vitendo kisha angalia. Simamia shida za ndugu zako, usione tabu. Simamia haja za Allah, usione tabu. Simamia kazi za Allah, usione shida. Wala usifikirie kwamba hizi kazi zina mwisho. Itakuja kufika siku tuje tuambiwe kwamba kuanzia leo kutoa sadaka basi, hicho kitu hakipo. Kama unafikiria hivyo, hicho kitu hakuna. Kutoa sadaka kutaendelea mpaka ufe, na unatakiwa hivyo ukifa iwe unaendelea kutoa sadaka. Si ushakufa? Basi uko kaburini wewe unatakiwa uwe unaendelea kutoa sadaka. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwanadamu basi mali zake zote na matendo yake yamefanya nini? Yamekatika, isipokuwa vitu vitatu. Katika vitatu akasema sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kutoa sadaka mpaka ukiwa kaburini Muislamu. Sasa angalia katika maisha yako wewe, kipi umekiweka ambacho hicho kitakuwa ndio sadaka yako mpaka ukiwa kaburini? Sawa. Mafanikio yapo ndugu zangu, tufanyeni dini kwa vitendo, basi kesi itakuwa imekwisha, maisha yashatengenea. Ndio maana akasema Allah, atakayemtii mtume tampa maisha mazuri, na atakayemuasi mtume tampa maisha mabaya. Asema Rasulullah. Haya maneno ni madogo sana, mafupi sana, lakini yana elimu ya ndani ambayo mtu hawezi kuiona mpaka afanye vitendo. Elimu yake mpaka ufanye vitendo, kafanye vitendo. Akija ndugu yako wana shida, simama mpaka shida ile iondoke kwa nguvu yako yote, kwa uwezo wako wote. Ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa masahaba. Ndiyo itapatikana ikramul muslimin, kukirimiana Waislamu. Unamkirimu ndugu yako mpaka unahakikisha kwamba shida yake imeondoka. Sisi hatuna, lakini ni wepesi wa kulalamikia maisha. Maisha we, maisha we. Si maisha, ni sisi. Maisha ni yale yale. Sawa. Basi maisha yanabadilika, Allah anabadilisha, shida zinakuwa nyingi, baraka zinaondoka. Juzi mimi Pemba, mjomba wangu kaniletea kaa wanne. Kaa wanne, akanambia mjomba, hawa nimewanunua shilingi 2000. Kaa wanne. Kwa kule kwetu kaa wanne 2000 manake ni ghali mpaka mtu aanguka chini. Amenunua 2000.
Vitu ambavyo tulikuwa tunaenda tu pale chini tunafanya hivi, unachukua 10, 20, unaowataka kiasi chako, hawa washantosha, unaenda unakula. Kaa. Leo kome moja inauzwa shilingi 1000. Kome moja, kome moja 1000. Kitu ambacho ulikuwa unaenda ukazoa saizi yako ukaenda ukapika. Leo vichichi, visamaki vibovu vidogo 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 tu vinauzwa. Vinauzwa tena kuanzia 5000, kifungu kidogo 5000, vichichi, visamaki vibovu. Vitu ambavyo sisi tulikuwa tunakwenda tu mkoani pale kwa ndugu zetu wa Kojani, wakifika pale unawapa madafu mawili matatu, wanakupa rundo la masamaki. Yote hamna. Usisogee kwenye dau. Hakuna kitu kinatupwa. Vyote ni biashara. Turudi tuangalie. Turudi tuangalie. Sawa eh? Akasema tena Rasulullah, wa man faraja an muslimin kurbatan, na atakaye muondoshea kwa Muislamu, akaziba akaondosha kumuondoshea Muislamu kurbatan, tatizo, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, Allah na yeye atakwenda kumuondoshea tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna matatizo makubwa ndugu zangu. Ayu yaum atadruna mal yaum, mwaijua hiyo siku eh? Yawman tatakallabu fihi alqulub wal absar, siku ndio hiyo. Yauma yunfakhu fi ssuri fataatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Ayu yawm yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna Allaha adhab Allahi shadid. Hadha yawm. Kuna matatizo mengi. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Hadha yawm. Hiyo siku mtu atahitaji kupata thawabu moja, akaweke upande wa mizani ya mema yake, mizani hiyo ikawe ya sawasawa, angalau akapumzike janna, hana thawabu moja. Allah anasema nitamuondoshea tatizo. Hadha yaumukum. Haya maneno yakini yake hataipata kila mtu, hataipata kila mtu. Yakini yake wataipata watu waliochaguliwa na Allah. Nyanyua mikono umwambie Allah, ya Rabbi na mimi. Usinyanyue mikono kuomba kujiunga na chama tu, kuomba kujiunga na timu tu. Nyanyua mikono umwambie ya Rabbi na mimi nipate yakini. Lau taalamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim, ingelikuwa mnajua elimu ya uhakika kama mtakavyoona moto, msingefanya masiara hata kidogo. Yakini yake hivi vitu hata vipata hatapata ila yule ambaye Allah amempa taufiki, amemchagua. Tupate yakini jamani. Ukipata yakini ya maandiko haya ndipo utapata yakini ya Allah. Ili upate yakini ya maandiko uyasome, uyaelewe. Sio mimi nina yakini tu, mimi nina yakini tu. Una yakini kwa sababu ipi? Umesoma kipi mpaka umepata yakini? Yakini haiji kibubusa bubusa. Yakini haiji kwa kuswali sana. Yakini inakuja kwa kusoma maandiko kisha ukayafanyia kazi. Man amila bima alima allamahu Allahu ma la ya'lamu, atakayeyafanyia kazi aliyosoma Allah atamfundisha aliyokuwa hajayasoma. Utapata yakini. Maandiko kama haya yako mengi ndugu zangu. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, rak'ataini kabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri ukaswali rakaa mbili za kablia Ni bora zile rakaa mbili unayoyapata kwenye rakaa mbili zile ni bora kuliko ukipata dunia na vilivyomo. Hebu angalia dunia na vilivyokuwemo vikazidiwe na rakaa mbili. Yakini ya maneno haya hapati kila mtu. Mwingine anasema uko duniani kuna Elizabeth, duniani kuna Kabusu, uko duniani kuna Trumpo, uko duniani kuna Diamonds, madini si yule mpumbavu, sawa. Uko duniani kuna Tanzanite, kuna dhahabu. Asema Rasulullah, vyote si bora. Bora ni nini? Bora ni kuswali rakaa mbili, unapata kitu kikubwa zaidi. Hebu piga rakaa mbili kisha mwambie ya Rabbi, mimi nakuomba, Allahumma inni as'aluka ma huwa khairum min ad-dunya wa ma fiha. Ya Rabbi, mimi nakuomba hicho kilichokuwa bora kuliko dunia na vilivyokuwemo, mimi nataka nipe. Nishaswali rakaa mbili, haya lete. Allah atakupa. Wala sikuwa lazima uwe tajiri sana ndio sema umeona eh? Umeona eh? Si hivyo. Haya mambo hayaendi hivyo. Kipimo tumepita nyuma. Kipimo cha uchamungu, kipimo cha mwanadamu sahihi ni kutazamwa uchamungu wake, ndio kipimo sahihi. Si pesa, si rangi. Tumepita nyuma huko. Sawa? Allah atamuondoshea tatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Wa fil wasiyatun bil jari, ndio Na katika wasia kuhusiana na jirani, almutadhamminatun i'anatihi, ambao wasia huo umekusanya mambo ya kumsaidia i'anatihi, katika kumpa msaada, wa musaadatihi, na kumsaidia. Mazala Jibril, asema Mtume hakuwacha Jibril yusini biljari, ukunihusia kuhusiana na jirani, hata dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikafikiria ipo inaweza ikatokea jirani akamrithi jirani yake. Jamani, ujirani ni kitu kikubwa sana. Watu wengi watakwenda motoni kwa kuwaudhi majirani zao, wengi. Na kuna watu wana suna nzuri sana, lakini wananuka kwa majirani zao. Ukikutana naye barabarani anameremeta sunna, ndevu anazo, kanzu nzuri, ina ukosi, ndio za sunna za siku hizi Au sio? Kavaa shuka ndani ya kanzu yake na suruali Ana kofia na kilemba, mwingine ana mtasbihi, lakini nenda kaulize kwa majirani zake, huyu mtu vipi? Usikilize habari, ananuka.